ENOCK Bella mimi ni rafiki yangu sana, ila ananisononesha sana moyo wangu nikionaga interview zake. Naumia kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusupport vitu vyake. Siwezi kuvizungumzia hapa, lakini yeye mwenyewe anavifahamu. Mkikaa naye mwambieni azungumze ukweli. Natenda mangapi kwenye maisha yake, ni mara ngapi? Yaani kuna vitu siwezi kuvizungumzia sana, lakini anafahamu hicho kitu. Mimi unaniona hapa ndo niloandika wimbo wake wa Sauda.
Naumia yo yo, baby umeniwasha.
Unayoniona hapa wimbo wake wa ENOCK Bella wa kwanza kapanda, yeye kaanza kupata management, mimi bado. Mimi ndo niloandika wimbo wa Sauda. Atokee hapa asimame aseme. Kwa sababu ya upendo. Mimi ndo nimekuwa msaada wa mbele kwenye kila changamoto yake unaijua yeye. Kama kuna masuala kifamilia, masuala sio ya makodi manini, nimekuwa mchango wa mbele. Ameshapata kesi labda kuna sehemu imetokea tatizo kakamatwa. Mimi ndo mstari wa mbele na ushuhuda kila kitu. Kwa kuna siku nilikuwa naenda Tanga naendesha gari nikaona interview yake analalamika mimi si nimemkataa. Nilijisikia vibaya sana. Ikiwa ni mtu ambaye wiki moja nyuma tu katoka nyumbani, nimetoka kutatua changamoto zake na mwenye nyumba yake, nimetoka kuongea na baby mama yake. Yaani nakuwa najisikia vibaya. Kwa kibinadamu, mimi mwanadamu, kuna muda nitatenda vitu, ikifikia stage nikaona sasa mbona mwenzangu kila ninachokifanya kwake kibaya. Unakuwa unatulia, unakuwa unamwangalia, lakini sina moyo huo mzee wangu. Mimi sina moyo mbaya. Mungu wangu shahidi.
Ukaa naye chini labda kumuuliza kwa nini ndugu yangu tunafanyana hii lakini unaongea haya.
Nilimpigia simu, nakumbuka siku hiyo niliona interview, niliingia ndani. Tumefika Tanga, nikaingia ndani. Tena nilikuwa naumwa. Nilikuwa na show kule. Nikampigia. Ilikuwa show nafikiria Mheshimiwa Jokate, sikosei kipindi kile. Nikampigia nikamwambia ENOCK, nimekukosea wapi? Mbona nafanya vitu vingi kwako? Uvizungumzie hivyo vyote ninavyovifanya. Unaenda kunizungumzia upande ambao sijai kukufanyia. Kuna baadhi ya mitikasi alikuwa anasema labda mimi ningefanya mpango akaingia labda Wasafi. Sasa mimi Wasafi, mimi msanii. Mimi nimesainiwa. Kwa mfano Wasafi wangekuwa na mhitaji na wao wangemsaini kama nilivyosainiwa mimi. Kwa kuna lawama nyingine zinakuwa hazikai vizuri, zinatengeneza sumu tu na chuki.
Okay, toa kauli moja tu kusuluhisha hili Mbosso. Kwa kumalizia tu.
Kwa kweli sina kauli yoyote ya kusema. Yaani nafikiri kuna muda atakaa ataona tu kabisa kwamba mimi namkosea huyu mchizi basi. Ya.
Eti! Ruka! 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 Ruka!